Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na utapitwa na habari zetu zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Harmonize amekuwa ni mwanamuziki wa Tanzania anayefanya vizuri katika rekodi lebo yake ya muziki ya Konde Boy. Ameweza kusajili wanamuziki wengi ambao wana vipaji vidogo vidogo na kuwafanya waendelee kuwa katika hali nzuri, na hao wasanii wote aliowasajili wengi wao wameweza kupanda level. Hivyo sasa Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anasumbuliwa katika suala la mahusiano, maana amekuwa ni mtu wa kupoteza kila kukichwa. Hii inapelekea kuwa tatizo kubwa linaloweza kumfanya Harmonize aweze kuonekana katika jamii inayomzunguka ni mtu ambaye au ni mwanaume ambaye hawezi kuishi katika mahusiano, kwani amekuwa mahusiano yake yote anayoyaanzisha yanaenda kuishia pabaya. Na ikumbukwe hapo awali aliweza kuanzisha mahusiano na mwanadada Kajala. Mahusiano yao yalionekana kupendwa na mashabiki zake Harmonize pamoja na mashabiki waliokuwa wanamshabikia Kajala. Hivyo wapo wengi waliotamani kuishi maisha yao ya mahusiano, na japo mahusiano yao yalikuwa yana changamoto nyingi hii na kupelekea wawili hawa kuweza kuachana kabisa. Sasa juzi kati tu Harmonize ameweza kuimba nyimbo yake mpya katika stage na kusema kwamba anatamani aweze kurudiana na mwanadada Kajala. Hiyo ilipelekea Kajala kujisikia vibaya na kuona msanii Harmonize anamchukulia vibaya na kumdhalilisha kwa watu, kwani mahusiano yao yalishakwisha isha. Na hivyo sasa mwanadada Kajala yupo na mahusiano yake ambao sio public kama ilivyokuwa awali. Kwa sasa ameamua kuficha mahusiano yake, kwani sio kila mtu anayeyaona hayo mahusiano ya wasanii na kuweza kuyafurahia moja kwa moja. Hii ilipelekea Harmonize aweze kutangaza anatamani kurudiana na Kajala, sema tu anashindwa kwa sababu ya changamoto zilizowafanya waweze kutengana. Hata mara nyingi Harmonize ameonekana akiwa anawatuma watu wake wa karibu wakamwombee msamaha kwa mwanadada Kajala. Hata hivyo haikuweza kuwezekanika kwa sababu alisimamia msimamo wake kwamba hawataweza rudiana tena, wameshaachana, kila mtu aweze kufata maisha yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuwashauri wawili hawa? Na usisahau kutuachia maoni yako ndani ya comment section. Nasema bye bye mpaka wakati mwingine.